Karibu katika kujifunza kwetu. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa komenti yako hapo chini. Step ya kwanza hivyo, sabuni yetu tayari imeshakauka hapo. Unaingiza hicho, huo ni panga hilo, unaingiza pembeni mle ulimopaka grisi mle kwa ajili ya kuipa nafasi kidogo sabuni na kuweza kutoka. Unaendelea hivyo kila kona, kila upande ili kuweza kuipa nafasi hivyo, ili baadaye ukiitoa itoke. Ila kuna njia nyingine ile ambayo tunatumia moldi ya mbao ambayo ikifika kuganda hapo unafungua tu pembeni ya mbao, sabuni yako inakuwa iko tayari. Kwa hiyo ni option yako wewe kuchagua ipi bora. Uzuri wa chuma inakaa muda mrefu, miaka mingi sana, ya mbao haichukui muda mrefu sana. Ni hivyo, ni kwa ni wewe tu uamuzi wako. Kwa hiyo hapo tayari tunaenda kuibinua kwenye nailoni yetu hapo. Tukishaibinua tutaipeleka kwenye meza kwa ajili ya kukata. Kwa hiyo utaibinua hapo vizuri, utaiseti, na ukishaiseti utaibinua hapo, utainyanyua, utaenda kuiweka mezani kwa ajili ya kukata. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona hapo kinachofanyika, ndugu mtazamaji, unaweza ukajiunga na madarasa yetu ya WhatsApp. Namba yetu ya WhatsApp ni hapo iliyopo hapo pembeni, imeandikwa Mwalimu Saranga, na pia kitabu bei yake, kitabu kile pale ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp. Tuna vitabu vya aina mbili, Jiandalie Ajira na kuna Amka Kijana. Kwa hiyo ni wewe uangalie kitabu gani ambacho kinakufaa. Umeona? Kwa hiyo kama hivi hapo unavyoona, concept tunayotumia sisi ni moja tu, nadhani nitaielekeza vizuri utaielewa. Utakata sabuni yako kama hivyo. Sabuni ikiwa imesimama hivyo, mbao zetu hizi zinalala. Lazima una vibao vidogo vidogo hivi kwa ajili ya kukatia hiyo sabuni. Umeona zinalala. Hapa ilikuwa darasani, wanafunzi mbalimbali wanakata. Kwa hiyo unavyoweka alama upande huu huyu ambaye ana seti na kule upande wa pili ambako kuna mbao unaweka, unakuwa anavuta kama unavyoona hivi. Ila lazima uwe na vimbao ambavyo vina shape kama miche yako. Kwa hiyo unaendelea hivyo kama unavyoona hapo, unaendelea kukata sabuni yako vizuri kabisa hivyo, unavuta ni laini. Uzi unaotumika unaweza ukatumia kopa waya, waya wa kopa ule, au unaweza ukatumia mshipi mzuri, waya wa kopa kama huu hapo, kwa sababu huu hauchezi. Umeona kama hivyo. Kwa hiyo kama utakuwa hujaelewa hapa, kuna video nyingi ambazo nimezipakia za jinsi ya kukata, utaweza kuelewa zaidi. Ila concept ipo hivi, mche unavyosimamishwa kama hivyo, mbao zetu zinakuwa zimelala, na mche unavyolazwa kwa upana, unavyolala, mbao zetu zinakuwa zimesimama. Kwa hiyo tutaendelea kuona kama hivyo, unaona hapo huyu anavyokata. Unaona? Namalizia chini pale vizuri kabisa. Vizuri kabisa kama unavyoona hivyo, anaendelea kukata. Unaendelea kama hivyo. Sabuni zetu tayari hapo, ila bado mbichi. Kwa hiyo utakuwa unazinyanyua polepole, utaenda kuziweka sehemu ili ziweze kukauka. Umeona? Kwa hiyo saizi tutaenda kuangalia huu mche mwingine. Umeona hizo mbao zetu tumeziweka hapo tatu, alafu tumezilaza. Umeona? Tumezilaza, alafu then tunaanza kukata. Unakata kwanza kwa mlalo, alafu baadaye unakuja kukata kwa zikiwa ukiwa umesimamisha hiyo. Umeona? Hivyo unakata awamu ya kwanza. Unakata kwa awamu ya kwanza hapo. Unakata kwa awamu ya pili. Kwa hapo kwa vile upana wa nani mkate wetu ni mdogo, kwa hiyo utakata awamu hizo hizo mbili, alafu baadaye utausimamisha. Tulisema ukisimamisha hizo mbao zetu utakuwa umezilaza.
Kwa hiyo itakuwa zinaenda kwa mtindo huo. Kwa hiyo hivyo utaweka kibao juu hapo, alafu utaanza kuvuta huo waya wako. Umeona kama hivyo unavyoona hapo, unavuta safi kabisa kama hivyo. Umeona? Baada ya hapo utainua mkate wako, utauinua, inua vizuri uweze kuunganika pamoja ili uweze kukata. Kwa umeona hapo zipo njia tatu. Kwa hiyo hapa unalaza vibao vyako, unalaza vibao vyako na unaanza kuchora. Unaanza vibao vyako na unaanza kuchora. Kwa kuchora maana yake unawekea alama alafu baadaye unageuza. Nadhani unaona hapo. Unawekea alama sehemu ambazo unazotakiwa uzikate na uweze kukata vizuri. Mfano, umeona kama hapo ukishawekea alama unageuza mche wako. Umeona kuzimishawekwa alama. Baadaye huku ndo waya utakuwa unakaa upande huu. Mfano hivyo unaweka waya, unavuta. Unaweka waya. Kwa hiyo kadri unavyoshusha chini na mbao pale juu unapunguza moja. Unaweka waya, unavuta.
City wanamiliki mpira wa Rafael nawekwa chini, nawekwa chini Isa Hamis, inakuwa ni faida kwa Mbeya City. Ilipokea vizuri Isa, lakini akaenda kuletea changamoto George Godfrey, mpira wa kutenga kuelekea Simba.
Unaona kama hivyo unavyoona hapo. Unaweka awamu ya mwisho.
Tony atafanya nini?
Ni mimi mwalimu wako Fasadi Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira.
Jembe anachoma kifua chini na
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Kwa mafunzo zaidi unaweza ukatafuta WhatsApp ukajifunza zaidi, ukajua mtaji wake shilingi ngapi, mafuta na yapatia wapi. Utapatiwa namba za uza malighafi sehemu yoyote ambayo upo. Imradi tu kijana uweze kujiajiri kupitia ujasiriamali. Asante sana. Naona sabuni zetu ziko tayari hivyo, tayari kwenda kwa kuziweka ili ziweze kukauka vizuri. Kwa hiyo naenda kuzipanga ili ziweze kukauka vizuri. Nikutakia siku njema. Naitwa Mwalimu Salanga. Asante, asante sana.
Jaza kona hii ndani kule, cheza mpira bado uko kwenye eneo la hatari kwa Simba.
Asante sana. Kwa wale wanaohitaji kitabu chetu wanaweza kutafuta WhatsApp kwa namba hii hapo ambayo ipo kwenye skrini. Kitabu kipo, ni soft copy unatumia kwa WhatsApp. Ni dakika 2 tu. Asante.